Kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga
Usishike! Unamshika nani? Na thamani gani mimi? Mpaka unadiriki kushika mwili wangu? Alafu unakuja unichanganya kwenye zile takataka. Ah, nini lakini? Ah, sasa nisikilize.
Sikia.
Tukumeondoka mama, oh mama, tunanyanyasika sana mama, tukumeondoka oh mama, mama, tunanyanyasika sana sana.
Mtoto vipi?
Una nini? Eh?
Shida nini?
Hamna kitu. Una nini sasa?
Njaa inaniuma.
Njaa?
Unaishi wapi kwani wewe?
Na siku ya tatu sijala.
Siku tatu?
Siku tatu.
Unaishi wapi kwani wewe? Unaishi na nani? Hebu amka kwanza. Hebu kaa vizuri. Sasa kwa nini hujala siku ya tatu leo?
Nyumbani hawajanipa chakula.
Kwa nini hawakupi chakula?
Mimi sijui.
Ah. Sasa.
Kwa nini mamako yuko wapi?
Mama yangu amefariki.
Basi basi usilie basi.
Pole sana. Shika hii hela. Utaenda kununua chakula, sawa?
Ndio.
Eh.
Unaweza kutembea?
Jikaza hivyo.
Basi Kazi, sawa.
sawa. Ah, pole. Ah, see. Ah, mama mwingine bana.
E Mola, tuongoze, e Mola, e Mola, tuongoze.
Wewe, ina maana unataka kuniambia ulikuwa hujui kama mimi nina mume, sio? Si ulikuwa unajua wewe? Je, mimi nilikuwa najua kwamba una vipanya hivi? Wewe uliniambia uliko na mimi tu peke yangu. Nijitawale. Baby nakupenda. Baby I love you. Baby wewe ndio maisha yangu. Wa maisha yako haya. Ulijua sitakaa nikijua kama una mji wako. Wewe uliniambia unaishi hostel wewe. Hapa ndo hostel. Hapa ndo hostel nakuuliza. Mwanaume mzandiki usiokuwa na haya, uliokosa shukurani. Bora fadhili fadhili hata mbuzi, utakunywa hata mchuzi, lakini sio binadamu unayepumua. Nisikilize, nasema na ninasema, unisikilize kwa makini. Kuanzia hii leo, mimi na wewe never. Yaani usinijue, usinishike na sitaki kuona simu yako yoyote. Wa kiume wewe.
Hanitaki, hanitaki.
Kwa nini umeniacha mama, nateseka? Kwa nini umeniacha baba, nahuzunika? Kwa nini umeniacha mama, nateseka? Kwa nini umeniacha baba?
Dada, samahani, nimekumbuka nina dada yangu, alafu wote tuna njaa, naomba nikaende nikale naye, sahani yako nitakuletea.
Hana shida, wewe kuirudisha.
Mayatima nao ni watu wapaswa kuwatunza, mema kuwafanyia.
Kwa umeamuaje baada ya kugundua yote haya?
Wewe unataka niamuaje?
Hapo mwanzo penzi letu lilikuwa furaha.
Unataka nifanyeje sasa?
Sikia nakwambia kitu, sawa? Wewe unajua kabisa kwamba mimi na wewe wote wanashule. Sawa? Kila kiasi cha pesa ambacho mimi nakipata nakupatia. Kwa nyakati ulikuja wakati una shida, nilikuwa nakupatia fedha unajikimu kwenye shida zako. Kila ambacho mimi nakifanya ndicho kile ambacho nakuelekeza na wewe unafanya. Juzi tu ulikuja ukadai pesa kwenda kutoa ujauzito, nilikupatia shilingi 500,000. Just imagine, mimi na wewe tunasoma, napata wapi 500,000?
Hata kama ndo kwa mwanamke mtu mzima kama yule, bora angekuwa binti kama mimi, ningesema afadhali. Kwa mshangazi kama yule, tena isitoshe mke wa mtu kweli.
Yes.
Kichwa kinaniuma kaka.
Nisikilize, nyumbani ni karibu, sawa? Wewe tuende tu nyumbani mdogo wangu, sawa? Hapa tumeshakaribia kufika nyumbani mdogo wangu.
Kichwa kinaniuma.
Tuondoke. Sawa?
Sasa kaka, wewe unanipeleka kama mzigo wakati unajua mimi natoka kuumwa mwenzio.
Sawa mdogo wangu. Mimi najua kabisa unaumwa kwa sababu umepitia changamoto kubwa alafu umepata matatizo makubwa. Sawa, tujitahidi kidogo kwa sababu mama kashaanguka pressure nyumbani, tuondoke. Yes. Yes. Unajua mdogo wangu ushaanza masiara yako, sawa? Tuondoke nyumbani.
Mjomba. Mjomba. Mjomba ni mama na manyoya.
Mimi sio mjomba wako, mimi ni kaka yako, Yasi. Eh? Sawa. Tuondoke. Sawa. Yes. Yes, mdogo wangu. Unafanya kitu gani hicho lakini?
Sikia nikwambie. Unataka mimi nizungumze lugha ngumu ambayo itakushinda namna gani ya kuelewa, sawa? Mimi ninakupenda na still nina malengo na wewe. Kuhusu yule mama achana naye. Hebu angalia maisha gani mimi tunayajenga. Sawa? Sikia nikwambie, yule yupo pale kwa nia moja tu kwamba tutengeneze pesa tuishi. Ile ni michongo, si unanielewa? Ni mfumo, si unanielewa?
Hapana, wanaume wote ni mbwa. Narudia tena, wanaume wote ni mbwa. Hata wewe ni mbwa. Wewe ndiyo ni mbwa. Tena kuanzia leo hii na sasa hivi ninavyoongea, iwe mwanzo na mwisho hata kunipigia simu. Nimesema toka. Nimesema toka.
Sikia, unakosea, unakosea. Hebu jaribu kunipa muda hata kidogo ukanielewa. Hicho unachokifanya unakosea. Kumbuka mimi nawe tumetoka wapi unajua. Leo mimi naitwa mbwa like serious mchizi mnyamwezi mimi nabweka ni whoop. Ah, unakosea, usifanye hivyo.
Jamani, hivi unielewi? Nimesema toka! Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya.
Namshukuru Mungu dada yangu umeamka salama.
Kwani mdogo wangu ulienda wapi?
Nilienda kwenye kaburi la mama.
Eti chakula umetoa wapi?
Nilipokuwa narudi kuna mbaba akanipa hela nikaenda kununua chakula nikakileta tule wote.
Sawa.
Umetuachia dunia ya mateso mama. Kwaheri mama.
He? Yaani nyinyi mnakula nyumbani kwangu mimi mnakula. Alowaruhusu mle iko chakula nani? Na chakula mmekitoa wapi kwanza? Sina wauliza nyie. Iko chakula mmekitoa wapi? Shamila? Wa Shamila?
Abe mama.
Wewe ndio umewapa hiki chakula?
Hapana, mimi sijapa chakula. Kwa nini kuna chakula?
Wanakula chakula hapa, mnyie mmetoa wapi chakula? Sina wauliza mmekitoa wapi chakula? Hamna midomo ya kujibu nyie. Umenunua wapi kwa chakula? Wewe ushaanza kuwa mwizi siku hizi eh? Siniletee pumbavu wenu. Siku nyingine ndio mtakuwa na adabu na sheria humu ndani kwamba hamna kula chakula. Hamjui nyinyi pesa mimi natoa wapi. Mjomba yenu hajatumia hata hela na hamli chakula kilichopo ndani nilishasema cha mimi na mtoto wangu Shamila. Full stop, pumbavu nyinyi.
Nasikitika sana kukuacha mama, naona sasa dunia yatutenga mama. Uko wapi mama? Nakuhitaji mama, naona sasa wanao dunia yatutenga mama. Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, wanao tunakuombea mama. Mama, tutakuku.
Hebu acha ujinga, tuondoke, nimekwambia tuondoke.
Taki.
Tushapigiwa simu nyumbani mama kule ame. Oya Jase. Siku maskini ya Mungu mdogo wangu amekutwa na nini maskini ya Mungu. Ah. Jase. Mama yule, mama. Mama na mama yule pale.
Mama. Mama.
Mama yule pale mama. Mama yule pale.
Mama.
Tuondoke mdogo wangu. Mama.
Mama.
Mama eh? Mama eh, mama yule pale mama. Mama eh.
Mama.
Sasa usijichafue mdogo wangu. Usije.
Mama.
Eh, sawa. Mdogo wangu. Mdogo wangu nisikilize basi. Tuondoke kwa mama, sawa?
Mama.
Eh, twende kwa mama, twende. Unajua mama saizi anatusubiri sisi mama mdogo wangu, sawa eh? Tuondoke. Mama.
Mama.
Mama, tuondoke.
Mama.
Tuondoke mdogo wangu. Tuondoke.
Mama.
Tuondoke mdogo wangu. Sawa.
Wazuri, wazuri, wazuri.
Sawa. Eh, sawa. Eh, sawa. Sawa, tuondoke kwa mama. Mama.
Mama.
Tuondoke kwa mama eh.
Mama.
Eh, mama eh, mama.
Mama.
Mama eh, mdogo wangu.
Nanigonga.
Nini sasa?
Mama, hivi umekuta yale mayatima yanakula chakula kweli? Kwanza kile chakula umekitoa wapi? Mama.
Shamila, hebu niache.
Mama, kwani kuna mtu kakukera?
Shamila, niache. Unajua nitakuvuruga na wewe. Hebu kwanza toka nje. Na wala ulete ngwala zako ndani hapa.
Kula yetu imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya shida. Ah, e Mola, tuongoze, e Mola, e Mola, tuongoze. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati.